Yangu ya mwisho, na hii ni ukweli kabisa, nyinyi msikuwe mnapigana hapa Kenya. Na hii kwa broad based government, for example, ile group ambayo imekuja na Baba Raila Amolo Odinga imekuja kufanya kazi na sisi kutusaidia kuendesha hii shughuli ya serikali, kwa sababu pia hao vile walienda kwa uchaguzi ya 2022, Wakenya wengi pia waliwapigia kura. So when they come to us, they come with some powers to negotiate, because kuna Wakenya ambao walikuwa nyuma yao, si ndio? Na mimi nataka tugawane hii kwa serikali hii ya William na hii broad based, nataka kila mtu achukue share yake. Sisi Kenya Kwanza tulienda kwa Wakenya tukapeana manifesto yetu, tukasign economic charters ile ambayo tulisema tukichukua hii serikali tutafanya hii Wakenya. Nataka pia hata hao wa broad based pia warudi kwa wananchi ambao waliwapigia kura ambao hawakusaini economic charter na sisi pia waende wawaambie, because sasa saa hii hao pia wako ndani ya serikali, pia wasaini economic charter kwamba vile wako kwa hii serikali yenye wanapata kwa hii serikali watafanyia hao wananchi nini? Sio namna hiyo? Sababu nyinyi mnatumia syllabus yetu ya Kenya Kwanza kutupatia marks tukielekea 2027, 2027. Lakini mnasahau saa hii serikali imekuwa ya broad based. Hata wale wa ODM pia muangalie marking scheme yao. Ile pia walikuwa wanasema watafanya, pia wanatakana pia waanze kufanya sasa sababu wako kwa serikali. Umeelewana? Sababu hao wamejificha, na nimeona juzi, nimeona wamekuwa wakora wanajificha. Wako kwa serikali pia, lakini wanajificha kwa report card yetu hapo. Ati yetu sisi hatuko. Wamepata. Pia wao watu mtu mwanzo kuangalia sasa, ukuwe na kalamu na karatasi. Ukiandika report card ya William Samoei Ruto, mahali penye una tick, mahali penye unaangusha, ukuwe pia na ingine ya Raila Amolo Odinga na wale ma expert kina John Mbadi, kina Opiyo Wandayi, pia wao wana magani pia una tick, pia una tick. Tukifika 2027 unachukua average. Alafu nchi iende vile itakuwa pale vile ilikuwa inaenda. Ya mwisho, alafu nikaribishe maswali kidogo. Nyinyi bunge la mwananchi, you can make a serious contribution to the advancement of our country. Kidogo wale watu ambao waliunda katiba yetu hiyo kidogo waliharibu. Juzi nimekuwa na Otiende Amollo, because Otiende Amollo is the only lawyer, is the only member of the committee of experts wale wa katiba mwenye huwa naona every day. So I've told Otiende Amollo that they spoiled our country. They brought confusion in our country. Saa hii wa Kenya, Kenyans expect the National Assembly to be completely independent. So that's what Kenyans expect from us. Baada kuwa joto, wacha nijipanguse kidogo. Mr. Speaker, sir, I beg your permission to wipe my face. So, the framers of our constitution said that the National Assembly and the Senate and the county assemblies, that they are completely independent from the executive. That the National Assembly does her own affairs away from the executive. That the President of Kenya, William Samoei Ruto, should not control National Assembly. That's what the framers of our constitution told us. And that is what I believed in before I went to Parliament. But when I arrived in Parliament, I had the opportunity to see things the way they are. National Assembly, the members of the National Assembly are elected by the people, right? The members of National Assembly, they are sponsored by political parties. Some are independent. But when they come to the National Assembly, they choose which side they belong to. So I want to give you an example why the framers of our constitution got it completely wrong. Today, there are two major coalitions in the National Assembly. Tuko na Kenya Kwanza na Azimio, si ni kweli? The party leader of Kenya Kwanza is the President of the Republic of Kenya. When we go for the meetings, party meetings, William Samoei Ruto anachair ile mikutano kama party leader. Lakini sheria inasema haifai William Ruto na bunge waingiane anywhere, anywhere. Hivyo ndio wa katiba walisema. Lakini ule William Ruto ni party leader wa chama. Kamati ile ambayo mimi na serve kwa National Assembly na wale wenzangu wale wote wa UDA, tulifanya mkutano ya chama, party leader akiwa William Samoei Ruto ndio akachagua akasema, wewe unakaa kwa hii kamati, wewe unakaa kwa hii kamati, wewe unakaa kwa hii kamati, wewe unakaa kwa hii kamati. Si ni party leader? Pia ile ya Azimio, hao watu wote kina Junet Mohamed, leader of minorities, sijui nani, hiyo timu yote, hao watu yote kabisa, who chairs which committee, which one. Mwenye alichair mkutano akaamua alikuwa Raila Amolo Odinga. So wale watu wa katiba.